والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa ahzanina wa dhihabahum humumina wa ghumumina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana wa la hujjatan alayna ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi lata'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale ambao wamekanusha aya za Mwenyezi Mungu, kwa maana makafiri walisema hivyo, La taatina saa. Hapa msikii ha? Waliokuwa nje sio tunafundisha waliokuwa ndani bwana. Nyie wa ndani hamsikii? Ha? Ha? Ache tu waje msikitini wapate itikafu mwalimu. Wa nje wanafanya nini nje sasa? Sisi tuko ndani bwana. Ndani mnasikia? Eh? Basi twendeni na safari yetu sisi. Au nyie hamsikii? Unajua napata tabu sana. Napata tabu sana na nyie. Nikishika kuna watu ambao usishike, relax. Mpo humu na mnaniandikia message na kunipigia bwana mpaka ushike. Na wengine waliokuwa huko nje katika zile kamera zile hamsomi comment. Leo nimejaribu kuweka hamsikii, nifanyeje? Nifanyeje? Ndio yale yanathibiti yale. Tamanna almar'u fi swaifi shita fa idha ma jaa shita ankara.
بذاك بهذا ولا بذاك،
Ma nasemaje?
بهذا ولا بذاك راضيا.
Ma hadha wala bidhaka radhiyan kutila al-insanu ma akfara. Kuna bwana mmoja akasema hivi, tamanna almar'u fi swaifi shita, mwanadamu wakati wa jua kali anataka joto, wakati wa baridi, wakati wa fi swaif, umeelewa? Wakati wa swaif ni kipindi gani? Joto kali, anataka baridi, na likija baridi halitaki. Sasa ma bihadha wala bidhaka radhiya, haridhii hiki wala kile. Kutila linsanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kwa ukafiri wake. Tamanna almar'u fi swaifi shita fa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radhiya kutila linsanu ma akfara. Aya, nishike nifanyeje? Nishike? Ah, jamaa mimi nashika. Aya, maana nimesaka. Mtu mmoja bwana lazima ushike. Hata dokta kule, dokta yule kule ananiambia bwana lazima ushike. Leo nimemtaja. Bwana nimeshika. Wengi wape. Msalim Mtume Muhammad. Waqala alladhina kafaru la ta'tina saa, na walisema wale ambao wamezikanusha dalili na aya za Mwenyezi Mungu, ndio makafiri hao. La ta'tina saa, kiyama hakitotujia, yani hakuna kiyama kitakachotufika, ni maneno tu ya porojo za Muhammad, lakini kiyama hamna kiyama. Na aya kama hizo ziko nyingi sana. Mtume anaambiwa kul, sema kuwaambia wao, bala, kwa nini kisiwafike? Kwa nini? Wa rabbi, na naapa kwa Bwana wangu mlezi, la ta'tiyannakum, hakika piga ua, mkitaka msitake, kitawajia kiyama. Ndio tafsiri yake hapo. Kwa hiyo lamu ya kam na hiyo nuni ya taukidi. Qul, sema kuwaambia wao, bala, kwa nini kisiwafike kiyama? Wa rabbi, na apa kwa Bwana wangu mlezi, na apa la ta'tiyannakum, kwa hakika, kwa haki, mkitaka msitake, kitawafika kiyama.
Alimil ghaibi, mjuzi wa siri. Yani hiyo ni badali ya Rabbi. Alimil ghaibi, mjuzi wa siri. Yeye ndo anajua siri kiyama ni lini. Hakuna mtu anayejua kiyama kitatoka lini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimul ghaibi wa shahada, yeye anafanyaje? Anakijua kiyama kiko lini. Kwa hiyo kiyama kwa kiapo kama hichi alichofundishwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kitatufika tu, kiyama kipo. Na dalili mbona ziko nyingi sana. Huyu alimul ghaibi, huyu mjua siri, la ya'zubu anhu, hakijifichi kwake, mithqalu dharratin, chochote chenye uzito wa sisimizi, fi samawati, kilichomo mbinguni, wala fil ardi, wala kilichomo ardhini, wala asghar, wala kidogo zaidi ya chenye uzito wa sisimizi, min dhalika, wala asgharu min dhalika, wala kidogo zaidi kuliko hicho, wala akbaru, wala kikubwa zaidi. Vyote hivyo illa fi kitabin mubin, sawa, isipokuwa kipo katika kitabu chenye habari za wazi. Haya ndiyo mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiyama kipo na kitatufika, na mjuzi wa kiyama ni lini ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo hayo hakuna anayejua yoyote ila yeye Mwenyezi Mungu. Ni mambo gani yale? Inaishia wa ya'lam ma fi arham. Naam. Aha. Sema basi mursalina. Wewe imamu hapa hivyo unaniangusha.
نفس ماذا تكسب غدا،
Aha.
ويعلم ما في الأرحام وبأي أرض تموت.
Aha.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم حكيم.
Aha. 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 Hiyo ndo aya tunaitaka. Hebu ianze tena.
إن الله عنده علم
Mabwana, hii Qur'ani inasema kila siku inataka isomwe, na isomwe kuna faida kubwa sana. Tumeelewana? Mnaniona mwenzenu kwa mwepesi. Najua kuna vitu vimo ndani ya Qur'ani. Na wewe unatakiwa hivyo. Na wewe, kwa sababu Qur'ani hii tumeletewa sote, mimi na wewe. Aya, tuisome sote hiyo aya. Anasemaje bwana mkubwa?
إن الله عنده علم الساعة
Inna Allaha, taratibu. Inna Allaha indahu ilmu saa. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu kwake yeye ndio kuna ujuzi wa lini kiyama. Cha moja, cha kwanza. Cha pili, na yeye Mwenyezi Mungu ndo anateremsha mvua.
وينزل الغيث
Cha tatu,
ويعلم ما في الأرحام
na anajua vilivyomo katika matumbo ya uzazi. Cha nne,
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا
na hakuna anajua yoyote atapata nini kesho,
وما تدري نفس بأي أرض تموت
na hakuna yoyote anajua atakufa wapi.
إن الله عليم خبير.
Mwenyezi Mungu yeye ni mtaalamu, sawa na ana habari zote. Vitu hivi hayupo profesa yoyote anajua. Inna Allaha indahu, Mwenyezi Mungu ni kwake yeye tu anajua kiama lini. Hakuna anayetokea kujua kiama lini. Cha pili, wayunazzilu lghaitha, na Mungu ndo anaiteremsha mvua. Maana yake anajua siku ya mvua. Juzi juzi hapa na watu wa hali ya hewa walituambia kufika tarehe ngapi tutaanza kupata mvua na itakuwa nyingi sana. Ipo imedunda kidogo, joto linaendelea.
Kwa hiyo hakika ya mvua lini anaijua Mwenyezi Mungu. Wayalamu ma fil arham, na Mungu ndo anajua vilivyomo katika matumbo ya uzazi. Unaweza kusema hii hapana, watu wengi wanafanya, wanajua siku hizi kuna ultrasound, kuna microscope inaweza kujua kama ndani kuna mtoto wa kiume au wa kike. Sawa, inaishia hapo tu, inaishia, hakuna ziada. Si madaktari mpo? Wewe abu si dokta? Wewe hapa daktari mkubwa kabisa, eti daktari. Wayalamu ma, Mungu akasema wayalamu ma, hakusema wayalamu man, akasema wayalamu ma. Abdu yuko wapi? Jabbar kaingia mitini leo. Wayalamu ma, hakusema wayalamu man fil arham. Kuna tofauti ya man na man. Ndio nani huyo, kwamba ni wa kiume au wa kike, ndio man. Man lilaqil, lakini ma lilaqil wa ghairi. Anawajua waliomo matumboni kama ni wanaume au wanawake, lakini pia anajua kama watakuwa kuwa wandazimu au watakuwa wezi au watakuwa mashehe au watakuwa maprofesa, ndio ma. Sawa, wataishi wapi, watakuwa rangi gani, watazaa watoto wangapi, watakula nini, siku gani wataanguka na pikipiki, yote inaingia ni ile maisha yote completely. Ndio wayalamu ma. Ile mashine inaishia kugundua tu kiume au wa kike, na sana itazidi labda akizaliwa huyo mtoto atakufa ugonjwa wa kichocho, sijui si damu. Lakini maisha yote ya yule mtoto, lini atazaliwa, lini atakufa, na kabla ataishi, atawahi kuja darasani au hatokuja, atapata Ramadhani ngapi, yale anayajua Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sawa? Na masala hayo, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hamna nafsi inayojua kesho itachuma nini. Nani anajua kesho atachuma nini kwa uhakika? Unaweza kujua tu kama kesho utapokea mshahara, lakini uhakika nao huna. Wangapi wamepiga hesabu za kesho na wakufika? Wangapi? Madha taksibu ghada, hujui kesho kukoje, hakuna anayejua. Sasa kabla ya kukanusha kiyama, ikanushe kesho yako kama ipo au haipo. Manake kigezo kwamba kiyama lini hakuna kwa sababu hatukijui, basi sio kiyama tu, hata kesho wewe hujui kuna nini. Lakini hakuna anayejua atakufa wapi. Nani anayejua atakufa wapi? Hayupo, hata alokaa juu ya meza hii hajui. Itatokea tu siku mauti ukimfika hapo alipo, haya ahlan wa sahlan. Huyo ndio nani? Allah. Inna Allaha indahu ilmu saa. Ndio akasema hapo, waqala alladhina kafaru, na walisema wale makafiri, la taatina saa, kiyama hakitotujia sisi. Ni maneno ya porojo tu haya. Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema kuwaambia wao, bala, kwa nini kisije kiyama? Kitakuja. Wa rabbi, na apa kwa Bwana wangu mlezi, la ta'tiyannakum, hakika kwa haki, mkitaka msitake, mkijua msipojua, kiyama kitawafika. Alimil ghaibi. Kuna wengine wamesoma alimul ghaibi, wengine wakasema allamul ghaibi. Sawa eh? Ukiingia huko katika mambo ya qiraati unaweza kumsikia mtu hapo baada ya kusema alimil ghaibi akasema alimul ghaibi. Wengine allamul ghaibi. Sawa sawa.
Usije ukayasikia hayo ukapinga. Huyu Mwenyezi Mungu anayekijua kiyama na kwamba kitakuja, yeye la ya'zubu anhu, haujifichi kwake yeye mithqalu dharratin, uzito wa kitu cha sisimizi, uzito wa sisimizi. Tunamjua sisimizi eh? Hivyo kilo ngapi yule eh? Gramu ngapi yule sisimizi? Mwenyezi Mungu hapa anacheza na akili yako, yaani kakutajia kitu, hata kitu kidogodogo chenye uzito mfano wa sisimizi yule eh? Kwa Mungu hakijifichi kwake kitu hata kile. Usije ukaleta mchezo kwamba kijidhambi chenyewe hiki tu, neno hiki la. Tumesema mchana hapa wakati wa swala Ijumaa, madhambi yako namna ngapi? Tuliyataja madhambi yako namna sita. Madhambi namna, kuna madhambi makubwa kiasi ambacho madhambi hayo mtu akiyafanya Mwenyezi Mungu anataka kumwadhibu hapa hapa, yale yanaitwa madhambi makubwa. Na kuna madogo, hayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu utakutana naye huko, hakufanyii haraka hapa, yale yanaitwa madhambi. Kwa hiyo kuna makubwa, kuna madhambi madogo, kuna madhambi ya wazi wazi na kuna madhambi ya kujificha na kuna madhambi munqati, mtu akiyafanya akifa na yeye na madhambi yale yamekufa lakini kuna madhambi jaria yanaendelea, hata akifa kama mwenyewe hajatubia yanaendelea. Hayo madhambi namna ngapi? Sita. Sawa eh? Madhambi namna. Kwa hiyo haya madogo madogo mara nyingi tunakosea, tunayafanya kwa kuona haya si madogo tu. Madogo ndio mabaya. Nimesema hapa mchana, nimesoma takwimu tembo kwa mwaka mmoja duniani kote, watu wa misitu na watu wale wa kupiga habari za wanyama wanasema inatokea tembo duniani kwa mwaka mmoja wanaua watu 500. Watu 500. Simba watu 250. Mbu watu milioni 10. Sasa hapa nani akafanya kazi kubwa? Hivi mbu na tembo mkubwa nani? Tembo. Aliokuwa anatakiwa uwe watu milioni 10 kati ya mbu na tembo nani? Lakini mbu kwa sababu ya kuona kidogo, si mbu tu hichi, ndo anafanya kazi kubwa ya kuua watu kuliko tembo. Takwimu zinasema hivyo. Maana yake hata wewe vile vijidhambi vidogo vile ndio vinakumaliza sana kuliko ile midhambi mikubwa. Imeeleweka vizuri eh? Allahu Akbar. Mutanabbi ndo anasema la tahqiranna saghira fi mukhasamatin fa innal ba'udha tudmi muqlatal asadi. Usimdharau mdogo katika vita, usimdharau mdogo katika ati si mtoto tu huyu, mimi nitammaliza tu, huyo ndo anatisha huyo. Yaani vita vya mdogo ndo vikali, viogope kuliko vya mkubwa mwenzio. Siku zote ukipigana na mtoto mdogo kuwa makini kuliko ukipigana na mtu mzima. Mtoto mdogo yeye anapiga chini chini tu, wewe si uko huku juu, yeye anapiga anatandika chini chini tu, mwenyewe unakaa mwenyewe unakaa.
Sasa ndo akasema huyu, usigombane wala usimdharau mtoto mdogo katika vita, kwa sababu mbu ilipelekea kutumbua macho ya simba. Mbu kishafanikiwa siku moja kumtumbua simba macho yake, kwa sababu tu simba alileta ukorofi, akamdharau mbu, akawatafuna tafuna, akawaparura. Mbu mmoja akasema niachieni mimi huyu. Hakutaka kwenda mbali, yeye alikuwa anacheza na jicho lake tu, mara katua huku, mara katua huku, umeelewa? Mara katua huku, mara kaondoka kidogo, mara katua kwenye pua. Unajua mbu anakera sana. Mnamwonaje mbu? Mbu anakera bwana, vibaya kweli kweli. Hata wewe unaonaje akikupitia sikioni? Utasema umetembelewa na tembo, kumbe mbu tu ile. Mbu huyo bwana. Na kadiri ukijifunika ile neti, yeye hapati tabu, anakuja nje ya neti tu, anacharuka huko, utasema yuko ndani. Ndio mbu huyo. Sasa anasema mbu alifanikiwa kupasua macho ya simba. Kile kitendo cha kuruka mara jicho hivi mara hivi, simba ikatokea sasa amtime kwa kucha zake yani. Ushaelewa? Ndio kilichomponza simba. Kamtime mwisho kajitumbua. Sababu katua hapa sasa, huyu hapa. Kajitoboa macho yote mawili, simba kawa haoni. Mbu huyo kashika njia kaondoka. Sasa na haya madhambi haya haya madhambi madogo usiadharau. Sasa mu'dhamun nari min mustasghari shirari au sharari, mu'dhamun nari min mustasghari sharari, moto mkubwa unasababishwa na ile cheche iliyoonekana ndogo. Bah, kijinga tu cha sigara hichi ndio kinachounguza nyumba kubwa kama hii. Imeeleweka vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja huyu bwana Mwenyezi Mungu la ya'zubu anhu mithqalu dharra, hakijifichi kwake yeye chochote chenye uzito wa sisimizi, sisimizi mdogo Mungu anamuona. Watu wa tauhidi wanasema yara hatta namlata sauda fi lailati dhalma, anamuona mpaka mdudu chungu mweusi katikati ya usiku wa kiza, kiza kabisa, na sisimizi mweusi Mwenyezi Mungu anamuona mweupe yule. Wewe umuoni mpaka upige tochi. Inatokea pahala umekaa unaminywa sehemu fulani fulani, hujui kilichokiminya mpaka utafute tochi au utoke nje za watu huko ukaseule nguo zote ndio umuone. Ah, kumbe sisimizi. Hukumuona kaingia saa ngapi, umesikia tukafika. Mwenyezi Mungu kwake yeye hakijifichi chochote. Haya ni yale tuliosema lini? Jana. Inatokea wakati nimesema jana kwa nguvu sana, usione tabu kujitambulisha na kujijulisha kwa watu. Hii darsa ilikuwa jana, sina haja ya kuirudisha. Mwenyezi Mungu anajijulisha hapa sisi ili tumuone, tupate kumwabudu, tumhofu, tumtegemee, kwamba ukubwa wake ndio huo. Huna ambacho wewe utakacho mficha, si mchana si usiku. Yeye ni alimul ghaib, mjuzi wa siri, mjuzi hakijifichi kwake chenye uzito wa sisimizi. Fi samawati, fau adharfia, fi dharfia, fi kilichomo ndani ya mbingu Mungu anakiona. Wala fi samai, wala kilichomo, wala fil ardi, wala kilichomo ardhini, Mwenyezi Mungu anaviona vyote. Wala asgharu min dhalika, wala kidogo zaidi, kidogo zaidi kuliko hicho, wala akbar, wala kikubwa zaidi kuliko hicho. Vyote illa fi kitabi mubin, isipokuwa vinapatikana katika kitabu, buku kubwa la wazi. Mwenyezi Mungu ana kitabu chake mwenyewe anakiita kitabun mubin, kaandika kila kitu na anahifadhi humo kila kitu. Siku ya siku Mwenyezi Mungu atakuja kutusomea. Liyajzi alladhina amanu, Ili awalipe wale ambao wamemwamini, na sio kumwamini tu, wa amilu salihati, na wakayafanya mema. Ulaika, hao wewe, lahum maghfiratun, msamaha ni wao, wa rizqun karim, na riziki ya heshima, na riziki rizqun karim, riziki ya heshima, yani karamu ya heshima, sio riziki kwa maana riziki tu. Hii inakusudiwa riziki ile ya akhera, ile inaitwa rizqun karim, riziki ya heshima. Mwenyezi Mungu aturuzuku riziki hiyo, mwenyewe ndo anaijua. Liyajzi alladhina amanu, ili apate kuwalipa walioamini, lakini sio imani tu, wa amilu salihat, na wakayafanya mema. Hapa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara zote kila anapotaja imani anataja na kutenda wema. Imani peke yake haimsaidii mtu, lazima imani iliyosuhubiana na matendo. Kuamini tu ni kitu rahisi, hakuna tabu. Imani na anazaliwa nayo mtu. Hata wale mushirikina makafiri ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, la yaqulanna Allah, la yaqulunna, watasema aloumba mbingu na ardhi ni Mungu. Hata ukimwona kafiri vipi, wewe muulize nani kaumba mbingu, nani kaumba ardhi, atakwambia Allah, Mungu. Kwa hiyo imani kila mmoja inatakiwa ile imani sahihi tu, lakini sharti uwe na matendo. Mashindano yetu yapo katika faliyatanafasil wa qul i'malu ala makanatikum inni, waambie fanyeni kiasi cha uwezo wenu, hakika nami pia mimi natenda. Kufanya imani sio peke yake, lazima imani iwe imeshehenezwa na matendo, na hapo ndo kwenye mtihani wetu kufanya. Tuswali, tufunge, tutoe sadaka, tuwe na maneno mazuri, tusaidie wenyewe, tujenge misikiti, tujenge madarasa zetu, tujenge wenyewe hospitali zetu, tulime mashamba yetu, yani umo kwenye matendo umo, hamna kukaa. Lazima ukikaa, ukiamka asubuhi, jipekue leo unataka kufanya nini, ufanye. Na kila siku ongeza kuliko jana. Kun mustafidan kulla yaumin ziyada. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun. Fanya zaidi ulivyofanya jana. Usikae ukangojea Ramadhani ndo ufanye. Muda wako wote. Rabbu shahraini wahid, Bwana wa miezi hii miwili ni mmoja. Bwana wa Ramadhani ni huyo huyo, na bwana wa miezi isiyokuwa Ramadhani ni nani? Huyo huyo. Hivi unavyofanya katika Ramadhani hivi, na nje ya Ramadhani fanya hivi hivi, nazidisha. Wewe umeletwa duniani hapa kuja kufanya. Msaada wako wewe na rafiki yako ni matendo yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akishakufa atafuatwa kaburini na kwanza na ndugu zake, kisha mali zake na matendo yake. Hao ndo rafiki zake. Wakifika kule makaburini, viwili vinarudi, ndugu wake na jamaa zake wanarudi, na mali zake zinafanyaje? Zinarudi, inabaki ndani mle matendo yake. Aulize mjomba wake nani huyu? Huyu mjomba wake mwenyewe atakuja huko na mambo yake. Kwa hiyo tujitahidi ni sote, tusemeni inshallah, tuondoke na mzigo mkubwa wa matendo, tusemeni inshallah. Tena wewe chukua kama wanavyosema wenye kusema, usichukue kwa nini wewe ile medha medha kutafuna nchepeni, medha medha, mnaikumbuka ile hadithi yetu ile medha medha kutafuna nchepeni. Wakad yahwi tafasila man yastahdhiri aljumala, Hichi kisa alinipa shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub bin Hamisi rahimahullah. Anasema waliwahi kuondoka watu wale wanaofanya kazi baharini, wale wakapiga kazi, na kama inavyojulikana watu wanaofanya baharini kazi, ndugu yangu Rashid anajua, anaweza kukaa miaka miwili hajakuja nchi kavu, yuko pwani tu, anakwenda tu, anavua tu, anakwenda tu. Wapo wa hivyo. Siku hizi tu sheria ndio imetofautisha tofautisha, kila baada ya miezi mingapi anatakiwa washuke, kila baada ya miezi 6 washuke mabaharia, ndio hivyo eh. Lakini zamani walikuwa wanakaa sana. Anasema walikufanya kazi sasa vya muda, visiwa vya muda. Huku kwetu sisi watu wa pwani tunaviita mafungu. Fungu, unajua eh? Fungu ni maji yakitoka huko pwani na huku baharini, fungu linadhihiri. Wavuvi wenyewe na wasafiri wa bahari wakiona yale mafungu kwa muda mrefu waliokuwa baharini hufurahi, wanapeleka vyombo vyao karibu na yale mafungu, kisha wanakwenda kule, inakuwa ni kama kisiwa kidogo pale. Tena huekti wako juu, hufanya mambo yote pale, kama kupika, kama kufua, kama kulala kidogo, maanake wanakuwa wamemisi ardhi muda wote, wako majini, wakiona lile fungu wanaona kama wako juu. Sasa siku ya siku hiyo ya meza meza kutafuna mchepeni ilikuwa hivi. Walipofika pale funguni, kama kawaida, wakafanya mengi pale, ikiwemo kufua, kupika. Walipomaliza wakawa wanakula. Wakati wanakula, maji yakawa yanajaa. Maji huwa yanakupwa na kujaa. Kwa hiyo maji yalivyokuwa yanajaa, kwamba kile kifungu nacho kitafanyaje? Kitafunikwa na kuzama na maji. Sasa wanatakiwa hapo ule haraka haraka kabla zoezi la kujaa maji na kuzama lile fungu halijakamilika. Akatokea mtu mmoja akawa anakula kwa pozi ile, mwenzie akamwambia uwe meza meza kutafuna nchepeni. Manake meza meza kama ukitaka kutafuna utaenda kutafuna jahazini, huku we meza meza tu. Ukitaka una hamu ya kutafuna, kuchafuka kule utacheua, utaanza tena utafune. Lakini hapa mzee wewe ndo meza meza kutafuna. Maana yake na wewe uko hapa baharini meza meza, uko kwenye fungu hapa. Hapa kuna time yote maji yatakuwepo. Kwa hiyo kila unachokiona wewe meza tu, meza tu. Ukifika huko tena ndio utafanya tena, wala usio unapana matatizo. Wewe ukiambiwa hii sunna raka 20 fanya, raka 40 fanya. Yani siku moja package yako ya siku moja iwe ina kila kitu, iwe ina aya za Qur'ani, ina salatu ala nabii, ina istighfari, ina dhikri la haula iwemo humo, Allahu akbar iwemo humo, subhanallah iwemo humo, alhamdulillah iwemo humo, astaghfirullah iwemo humo. Umeelewa? Mawaidha yawemo humo humo. Sijui mnanielewa vizuri. Unachagua chagua, we jaza tukapu lako kila siku, uhakikishe swadaka hii, kutembelea wagonjwa, kutembelea wajane, yani humo kusamehe watu, yani lile kapu lako lijae vitu vyote, ndio meza meza kutafuna. Kesho tena, kesho kutwa unaja, mimi sijakwenda leo kuswali msikiti gani, nenda darasa iwemo mawaidha unatoa na unasikiliza. Juzi mtu mmoja akanikuta mimi na simu yangu nasikiliza mawaidha. Akasema, hivyo na wewe Walidi unasikiliza mawaidha? Nikamwambia na mimi nataka nipate thawabu za kusikiliza. Tena namuona basi, bwana, tena namsikiza rafiki yangu kipozeo, nimekaa kabisa na concentrate hivi kipozeo, bwana mkubwa. Akamwambia Walidi, kumbe unasikiliza? Nikamwambia kila siku msikilizo wenyewe, na mimi leo nasikiliza. Basi mimi nasikiliza, nasoma na kusomesha kwa siku, nasoma na kusomesha, lakini napumzika pia, nalala, nakula, naoga, na kwenda darasani, nasimama usiku. Na wewe meza meza. Faida yangu mimi na wewe kufanya, sio kuamini tu, ndio yanapotoka maneno hayo, tufanye.
Tena tufanye kwa njia nzuri sana, na kusisitiza ndugu yangu, huko ukija ukasema he, ningejua huko hakuna, ningejua. Kuwa na zigo kubwa kama alivyokuwa Mtume Muhammad wakati wanakwenda sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, alikuwa yeye na Saidina Ali na bwana mmoja wamepanda ngamia mmoja au punda au farasi mmoja, zamzam walipanda ukaanza wa kwanza akapanda, zamu yake ilipokwisha akapanda wa pili, wakasema tuanze sisi, tukimaliza akipanda Mtume sallallahu alaihi wasallam asishuke, kwa sababu yeye mtume wetu, kwa nini apate tabu? Hawakumwambia wamepatana wao. Basi safari imeanza, wa kwanza akapanda, akafika pala akashuka, akapanda wa pili akashuka, akapanda Mtume, kaenda naye kashuka. Akamwambia, Mtume mbona unashuka? Akamwambia, na mimi nataka nipate thawabu za kuchafuka vumbi katika vita hii.
Swalieni Mtume Muhammad.
Utamkuta shehe, haya jamani tutoe, yeye hajatoa hata siku moja. Hakuna. Anza kutoa shehe, jamani yeye tusomeni. Yeye baada ya tangu alivyosoma miaka hiyo haongezi ilmu yake. Twendeni, yeye haendi. Basi wale wa kuamrisha wenzao maandamano wale hajakamatwa hata siku moja. Ile takbir yeye kesho anapiga tena takbir. Sasa takbiri hizo wenzao warudi, wewe mbona kila siku upo? Wote tunakwenda, wote tunarudi, wote ya jamaa. Uislamu huu wa watu, ndio maana unamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ikisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, na yeye yumo. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, na yeye yumo. Hakuwepo kabisa na kwamba yeye ni VIP, yuko above the law, haipo. Kinachoamrishwa kwetu na ndicho kinaamrishwa na wewe hivyo hivyo. Basi hata ukiwa nyumbani, yale unayoamrisha watu nyumbani na wewe uwemo. Siku moja uonekane mzee unafagia. Unaamka na msuli wako unapiga usafi uwanjani. Sawa shehe? Shehe, umenisikia vizuri? Huyu Mursalina huyu kila siku yeye anawaambia wenziwe, hapana, na wewe umo mzee. Tufunge wote, tufungue katika kutenda kila mmoja. Ndio wazee wa zamani wakasema khudhi rafiqa qabla tariqi, mchukue rafiki kabla hujaondoka, kabla ya njia mtafute wa kwenda naye, wakimaanisha kuwa na matendo mengi kabla hujakwenda kule, ndio maana yake. Kabla hujakwenda huko hakikisha una matendo mengi umeyajaza jaza, mizigo mingi. Mungu atujalie kila la kheri. Ndio hapa liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat, ndio Ulaika lahum maghfira, hao wewe wanamsamaha. Umetajwa madhambi, umetajwa msamaha. Naam, binadamu kukosea ndio zake. Kukosea ndio, yani mwanadamu kukosea ndio sana kupatia. Kila unayemwona huyu binadamu ujue makosa kwake ni mengi kuliko kupatia yoyote, sheikhan kana wala aksa. Na ndio maana kuna mlango wa kusameheana, kuna mlango wa kustiriana. Usije ukamwona fulani uliokuwa umemtegemea katika mambo fulani kakosea, mbona huyu, na yeye ni binadamu, kukosea ni kwake. Tumeelewana vizuri? Ndio maana istausu, usianeni, mimi nikuusie na wewe uniusie. Kuna baadhi ya watu hivyo hapa kwa hapa, kinaona mimi nimeshika spika hii nasema sasa, yule akosee hata kidogo. Kwa nini?
Binadamu kukosea kupo. Sometimes natokea nimefail. Unaona kabisa kwamba hapa mimi nimechemka. Ndio ubinadamu, kuchemka chemka. Sawa eh? Inafika pale sasa, pale mimi nilichemka. Kuchemka, usikae basi ukangojea mke ucheke. Kuchemka ndo kibinadamu. Imam Ghazali anasema la tusahib man la yuhibbu illa an yaraka ma'suma. Sahib man la yuhibbu illa an yaraka ma'suma. Anasema usimfanye rafiki yule ambaye siku zote anataka kuone wewe ni malaika. Yule anayekuona malaika sana mkimbie, sio rafiki mzuri huyo. Lazima mtu ubaki katika nafasi yako ya utu na ubinadamu. Na ukisuhubiana na mtu siku zote sema huyu ni binadamu. Mwanadamu kukosea ndio ukamilifu wake, kukosea ndio ukamilifu wake. Ukamilifu wa mwanadamu ni kule kukosea kwake, na kule kupatia kwake ndio kupungua kwake. Uende na hivyo, mtasameheana, mtaishi vizuri. Linamtokea mwenzio jambo, sasa huyu ni nani? Ni binadamu. Leo hii urafiki haudumu kwa kukosekana sera hiyo. Mara moja unafanya kazi, umemwajiri mtu, limetokea la kutokea, unamfukuza kazi, humtaki tena, kama wewe hujawahi kuiba vile. Huenda saa nyingine wewe mwenyewe msingi uliopatia biashara hizo wizi mtupu. Nirudie hapo, hamjasikia kabisa? Narudia hivi, usije ukaanzisha kampuni au biashara au duka au akatokea mfanyakazi wako akakuibia, ikawa tena tusikutane mpaka kiama, mpaka kiama, unifai, utaniua, unifai, unaniibia. Kumbe na wewe msingi wenyewe uliiba. Hamjasikia vizuri eh? Msamehe mwenzio ili na wewe usamehe ulikoiba huko, usamehe ulikoiba huko. Wezi watupu. Mnanielewa vizuri? La tusahib man la yuhibbu illa an yaraka maasuma. Wallahi unamuona kabisa mtu kafukuzwa, tena anakiri, bwana nisamehe ndugu yangu, huu binadamu ulinipitia, nimeteleza, nisamehe, sirudii tena. Eh bwana, msamehe, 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 msamehe. Kaiba kweli, lakini si anakwambia al-i'tirafu tauba, al-i'tirafu, kukiri makosa ni toba tosha. Mwenyezi Mungu anatusamehe sisi, kwa nini atusamehe? Yani msamehe ndugu yako, lakini mwambie bwana usirudie bwana, sio vizuri. Alafu moyoni nasema wote wawili mimi na wewe wezi watupu. Ndio utakuta mtu hamsamehe huyu, lakini yeye ndio mkwanza kuibia serikali, halipi kodi. Wallahi anamuibia Mungu, halipi zaka, si wizi huo? Zaka utoi, mwizi. TRA ulipi, mwizi. Ukiibiwa huko wewe kuna matatizo gani? Kama tadinu tudanu, wezi watupu. Tumeelewana vizuri? Huo ndio ubinadamu. La tusahib man la yuhibbu illa an yaraka. Imam Ghazali, usimfanye rafiki yule ambaye anataka siku zote we upatie tu, usikosee. Huyu sio rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni yule ambaye anajua huyu mwenzangu ni binadamu, sometime inatokea anakosea, basi mnasameheana. Hiyo kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili, ndoa pia sasa hivi hazidumu ndoa. Likitokea jambo, Allahu akbar, hanifai, hanifai kabisa, hanifai. Hata wengine wanasema wanawake, mwingine anasema wanaume. Yaani kuna wengine wamejiapisha kabisa hawataki tena kuoa, wengine wamejiapisha hawataki kuolewa. Jamani, tunakwenda wapi sasa? Ubinadamu ni kukosea. Ndio na neno langu nasema, kipimo cha ndoa, kipimo cha ni kuanzia miaka 5.
Tangu usiku ulooa kaa mpaka miaka 5 ndio kukushinda ikushinde huko. Kama ikakushinde baada ya miaka 5, wengine wanasema miaka 8 ndio ikakushinde ndoa. Sio ingia siku ya pili tu, sikutarajia kabisa. Mimi nilijua nitakutaja bwana. Unatumia tumia aya tunkahul mar'atu, wewe usijifanye unajua bwana. Miaka 5 wewe umsome mkeo na yeye akusome. Ndani ya ndoa Ndani ya msije mkanielewa nje ya ndoa mkatesti testi kwanza huko. Ndani ya ndoa unamuoa mke miaka 5 unamsoma mpaka unajua, na unasoma kitu gani? Ukamilifu na mapungufu yake. Na utarajie mapungufu utayakuta mengi kuliko makamilifu yake. Na wewe vile vile mkeo akusome miaka 5 mapungufu yako na ukamilifu wako, na atarajie kwamba atakutana na mengi mapungufu kwako kuliko ukamilifu. Kisha safari inaenda. Leo watu hawana sera hii na desturi hii, na ndio maana utakuta mtu kaoa kaacha, kaoa kaacha, kaoa au kaolewa kaacha, kaolewa, anatarajia kwamba siku moja ataolewa na Jibrili hivi. Huyo huyo Sefu, huyo huyo Sefu ndo mumeo, na wewe huyo huyo Fauzia Mwajuma ndo mkeo, ndo huyo huyo. Sawa? Hasa katika zama hizi tunazoishi sasa. Ngoja hapo nikae vizuri mnione. Zama zenyewe hizi Qurani tumeisahau sisi, ndio kazi tunayo. Anakuja mke Qurani hana, mume mnaishije hapo? Si kama paka ndani ya nyumba tena, huyu nyau. Wallahi billahi, hakuna atakayemsomea aya mwenziwe wala hadithi wala ushairi, japo ubeti huu wa Imam Ghazali, la tusahibu man la yuhibbu illa an yaraka masum. Ubeti huu dawa. Ubeti huu ni nini? Basi huna hata ubeti huu, we unamwambiaje huyu mtu? Vita tu. Wakati huu sasa hivi ndio mimi nilivyotaka kuoa, ndoa yangu ya kwanza, mzee alistuka kidogo. Bwana kweli Walidi aliuliza mara tatu tatu, kweli? Nikamwambia kweli. Akaambia nenda kafikirie kwanza, usinitie tabu mimi, siwezi, mambo yangu mwenyewe yananishinda. Nikakaa nikamfuata tena Kariakoo kwake pale Sukuma. Nikamwambia bwana ndio hivyo mzee. Nikamwambia Walidi, Walidi bwana. Oh baba baba. Haya. Akanambia mimi sitaki kuambia chochote, nenda kwa ammi yako, baba yangu mkubwa marehemu naye mzee Rashid, nenda kamwambie. Nikaenda, wakati ule alikuwa anakaa Kiparang'anda. Mnakujua Kiparang'anda? Nataka kuoa tena, nishachemka. Hata angekuwa anakaa wapi ningeenda. Nishavurugwa huko. Si unajua kumbe? Bwana, ile ndoa ya kwanza ina moto mkubwa sana. Hushikiki mzee. Mbona ule unavyotingisha kichwa? Ulikuwa hivyo? Takwimu zinasema wanaogongwa na mabodaboda wengi mabwana harusi wapya. Kwa sababu anavuka baada ya kuangalia bodaboda anamuona yule anayetaka kumuoa. Basi nilikwenda Kiparang'anda mara ya kwanza, akaniuliza kama alivyoniuliza mdogo wake, bwana usitutie tabu, nataka kuoa kuolewa. Naambia mimi nataka kuoa. Ambia nenda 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 kwanza kafikirie tena. Mabwana niwaambie, wakati huo mimi nishasoma hivi hivi, nisharudi na ilmu, najua udhu wangu kiasi changu, najua nikiweka na kama subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, najua kufunga, najua kiasi hivi hivi. Qurani hii ukikaa wakati ule naweza kukusomesha, lakini wazee wale wanaonipa mtoto wa watu, sio, unaelewa? Ambia nenda alafu uje tena. Nikamwambia mzee, bwana nimeenda, bwana akanifukuza. Nikamwambia lazima akufukuze, sio jambo dogo. Oh yo. Kakwambia uende lini? Akaambia baada ya wiki mbili nende. Nikaenda tena. Bwana nimekuja bwana. Bwana bado hujabadilisha nia yako? Nikamwambia ile ile. Haya.
Aya, hakuniuliza una nini, una kiasi gani, hakuuliza kabisa. Na kweli sikuulizwa mimi mpaka naoa. Mimi naoa mke wangu wa kwanza, kitu ndio furniture yangu nayoingia nyumbani, stuli. Stuli moja tu. Nimeingia nayo nyumbani, yule mtoto watu ananiuliza, "He, hii tulalie tukalie." Wallahi stuli nayo mpaka leo imeungua kidogo, iliangukiwa siku moja na mshumaa. Nawaonyesha wanangu hiyo nimeanza nayo stuli. Mwanamume huyo, msalie Mtume Muhammad. Basi hakuniuliza una nini, akanambia yukoje huyo unayemtaka kumuoa. Nikajaribu kummodify, nikampamba pale kwa tabia, si nikajua wale wazee wa kitabia wakati ule. Kataja akaambia, usitosheke, nenda kawatizame wazazi wake, nenda, sisi ni wazazi wako, sasa kawatizame wazazi wa huyo unayetaka kwenda kumuoa, nenda kawatizame kule, ukisharudi ndio utakuja kutuambia. Hapo kuna darasa kubwa, tukipata nafasi inshallah kesho nitawaambia. Wewe ulikuwa unayo akili hiyo kwamba unataka kuoa, usimtizame unayetaka kumuoa, nenda katizame. Nikumegee kidogo tu. Walitizama mazingira na zama na wakati huu wa sasa. Watu wa sasa ni wa kisasa zaidi. Ili usaidilike, lazima apatikane mtu wa kizamani katika maisha yako. Mbona asemi sallallahu alaihi?
Saleni Mtume.
Kidogo utapata msaada katika ndoa yako kwa kutizama wale wa kizamani, kwa sababu nyinyi kama nyinyi wa kisasa ndio nyinyi, ndio sijui umeelewa. Sisi ndio ile usinibabaishe. Kuna mtu alikuja hapa siku moja analia hapa, kisa tu mkewe kamwambia, bwana usinichukulie spoti spoti. Yaani mke anamwambia usinichukulie spoti spoti, sikuja na mafuriko mimi. Sasa mzee, ukishaambiwa mwezi wa Ramadhani si utafungulia? Mkeo anakuambia usinichukulie spoti spoti, na mafuriko. Wewe unajua mafuriko yanavyosomba na kwetu. Basi kaja hapa kafoka, nikamwambia ndio nyinyi watu wa kisasa mlivyo. Watu wa kisasa ndio mlivyo. Kuna bwana mmoja aliwahi kumwambia hivi yule Sheikh Rama yuko wapi? Hayupo. Upo. Yule mmoja katika watawala alikuwa mkali mkali, nani? Kabla ya Hajjaji bin Yusuf. Baada, kabla huku mwanzo mwanzo Ibn Hakam yule. Mmoja katika vizazi vya Muawiya. Alikuwa mkali, aliwapeleka watu kiputa. Akatokea mtu mmoja akamwambia, bwana mbona hivyo bwana? Mbona tupeleka mbio? Mbona Umari hakwenda hivyo kipindi chake na wakina Abu Dharri? Mbona hakuwapeleka mbio Umari wakina Abu? Vipi bwana? Neno lake lilikuwa dogo tu, aliwaambia tabadharu ataammaru lakum, tabadharu li ataammaru lakum, basi kuweni kama Abu Dharri na mimi nitakuwa kama Umar. Nyie mko tofauti na Abu Dharri, mimi vipi nitafanana na Umar? Si naeleweka? Mnanielewa vizuri? Usije wakati mwingine ukakosea hilo, mazingira na wakati unataka hivyo. Tabadharu ataammaru lakum, kuweni kama Abu Dharri na mimi nitakuwa kama Umar. Maana yake hivi sasa ukitaka kufanikiwa kidogo, hapo unapataka kuoa, tizama wazazi wa yule binti, silka na desturi zao, inaweza kukusaidia, kwa sababu yakitokea yale usinifatefate, utakimbilia kule kwa babake, atakuelewa. Lakini sometime huyo baba utajuta kwenda. Ndio zama tuko nazo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Qur'ani tukisoma na tunajaribu kuipanua panua na kuieleza hivi, ili sasa tukopi haya maneno tuishi katika maisha yanayotakikana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqihna wa qarabatin lana fi ma lil kutri unsa wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama. Nahla bil khairi wa nufa. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun. Waghfir sur anta akram man satar. Wa salatullahi taghshal Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala lilkirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkila. Alhaji Suleiman, tuonane kidogo na maagizo yako, nimekuona inshallah.
Inshallah